Kwa majina naitwa Gideon Daniel Kusoga, ni mkulima wa maharage. Kilimo hiki nimekianza toka mwaka 2000. Nimekuja kuona kwamba kilimo hiki ni fursa kama ukifata kanuni bora za kilimo na kufuata ushauri wa kitaalamu wa mabwana shamba, unafanikisha vizuri sana. Kwa hiyo sasa, kupitia njia hii mimi si kipaumbele changu huwa nalima maharage, kinakuwa kipaumbele cha kwanza nje ya mazao mengine. Lakini sasa baada ya kuwa ninalima hayo maharage, naona ni tija. Kwa sababu gani? Maharage yanachukua muda mfupi sana, ndani ya miezi 2 unakuwa umeshafanikisha lengo lako. Kwa hiyo kupitia hiyo programu ya kilimo hiki naona kinanilipa. Sasa hatua ambazo huwa naweza kufuata au njia nazoweza kutumia, mara nyingi naandaa mashamba mapema. Naandaa shamba langu wakati ule wa mvua za kwanza, naanza kupanda maharage wakati mvua hazijawa nyingi, maana yale maji yanakuwa bado, ile ardhi bado ina joto joto. Kama ukichelewa ukapanda miezi ambayo mazao yanakuwa mvua zimeshakuwa nyingi, ndio hasara zinaweza zikatokea. Kwa hiyo sasa kupitia kule kupanda kwangu mapema huwa ninafanikisha, lakini nafanikisha kwa njia zifuatazo. Kwanza, napanda kwa nafasi, mstari hadi mstari, shimo hadi shimo, kwa mche mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo nachukua sentimita 20 shimo hadi shimo, lakini mstari hadi mstari sentimita 40, kiasi kwamba sasa na mbegu nazopanda huwa naandaa mapema mbegu za maharage, nazichambua vizuri, nahakikisha kama hazina uchafu, hazina yale mbegu ambazo ni mbaya mbaya. Basi nikishamaliza hivyo, ndio mvua zikishakuja naanza kupanda. Sasa nikishapanda ile hatua zingine, hatua ya pili inayofuata huwa ninaangalia, nakagua shamba mara kwa mara, kufuatilia mstari mmoja nafasi moja hadi nyingine, kuhakikisha kwamba shamba limeota kwa 90% hadi 100. Nikishamaliza hivyo, napambana sasa na wadudu. Naangalia, je, shamba langu lile linaweza likaingiliwa na wadudu. Napiga viuatilifu kwa kukinga wadudu wasianze kushambulia yale maharage. Nikishamaliza, maharage yanapoenda majani, jani la kwanza, la pili hadi la tatu, naanza kupiga booster na viuatilifu vingine. Nikimaliza pale, naandaa sasa. Wakati ule nimeenda mpaka siku 14, huwa ninapiga tena booster. Booster ile huwa inasababisha kwa ajili ya maandalizi yale majani yawe mapana, alafu na majani yawe mengi ya kutosha kwa ajili ya maandalizi ya kuweka maua, ambayo maua yale ndiyo yanakuja kuweka maharage. Kiasi kwamba lile shina moja kama umetunza vizuri, umepiga booster kwa wakati na kukinga wadudu, ukapiga zile sumu ili wasije wakashambulia wale wadudu yale maharage, tayari yale maharage yanatoa harage moja linaweza likatoa yale maharage hadi 20 mpaka 30. Kwa hiyo sasa kupitia njia hiyo huwa ninasimama kwanza baada ya kupiga zile dawa. Maharage yakishaweka maua huwa siwezi kupiga sumu kwa sababu siwezi kupiga sumu kwa sababu nakataa vile vipepeo na wadudu wengine wanaokuja kushavusha, mfano nyuki kushavusha kwa sababu wale wadudu wanakuwa tena rafiki kwa yale mazao wanapokuwa wanayashavusha yale maua, kupeleka kutoa hapa kupeleka sehemu nyingine. Sasa basi, baada ya kuwa tena yamefunga yale maharage, yakishafunga yakaonesha kabisa kwamba sasa hili lina umbo la maharage, nitaongeza tena, nitapiga tena kiuatilifu kingine cha kufukuza wadudu tena wasile maharage yangu.
Na kuongeza booster. Nikishamaliza hapo, nitazidi kukagua shamba langu, kama lina magugu nitaendelea kufuatilia ili kusudi niboreshe zaidi maharage yaweze kupamba na kuiva sehemu ambayo yanakomaa, sehemu ambayo shamba likiwa liko safi. Kwa kweli kupitia njia hiyo huwa kuna ufanikishaji kwa 90%, kwa sababu hatua za awali hasa siku ya kwanza mpaka 45 zinatakiwa mara kwa mara uwepo shambani kila wakati unakagua ni kitu gani kinapungua. Kama mbolea inapungua unaweza ukaongeza. Kuna mashamba mengine ni ya mteremko, yako kwenye miteremko, labda mbolea huwa wakati mwingine maji yanasomba mbolea yanapeleka chini, pale lazima upambane upige booster au uongeze mbolea nyingine. Kwa hiyo kupitia hilo mimi huwa ninafanikisha kupitia njia hiyo.
Labda kwa faida ya mtazamaji, uwaga ni mbolea zipi hasa unazozitumia shambani kwako?
Mbolea nazotumia, kwa sababu asilimia kubwa maharage hayahitaji nitrojeni nyingi, huwa ninatumia mbolea za NPK ambazo mara nyingi ninatumia mbolea za kampuni ya Yara, natumia Otesha. Yara ipo Yara Otesha ambayo huwa natumia kwa sababu ile ina virutubisho vyote vilivyokuwepo pale, naona ina virutubisho vitano. Kwa hiyo sasa, kwanza ina mbolea ya kupandia, ina mbolea na ya kukuzia. Nikishatumia zile mbolea, baadaye kabisa kama nikiwiwa, naweza nikaona kama inategemea na sehemu ardhi ikoje. Nikigundua kama ardhi ina rutuba ndogo, haina rutuba ya kutosha, basi huwa ninaweza wakati ule inapoanza kuandaa maua naweka tena mbolea nyingine aina ya kani au amidasi. Lakini kama nitaona mbolea tena pale rutuba ipo ya kutosha, nitaenda tu na kuboresha kwa kutumia booster. Booster zenyewe huwa ninaenda kila baada ya siku 14 napiga booster, siku 14 napiga booster mpaka pale nitakapoivisha maharage yangu.
Na kuanzia kupanda mpaka kuja kuvuna unatumia muda gani kwa uzoefu wa maharage haya ya njano ambayo unayapanda?
Yaani maharage ya njano haya siku 60 yanakuwa yameshaanza kuonyesha kwamba ni maharage, lakini mpaka kuvuna unachukua miezi 3.
Na kwa wastani kwa eka moja uwaga unapanda mbegu kiasi gani na mavuno yake uwaga yanakuwa kiasi gani?
Kwa wastani unapopanda maharage heka moja unaweza ukapata gunia 4 na kuendelea, lakini sana ni 4, gunia 4, 4.5 kwa heka moja.
Na mbegu kwa njia hii ya kupanda kwa mistari na kwa nafasi uliyotaja 40 kwa 20, uwaga unaweka mbegu kiasi gani kwa eka moja?
Mbegu ambayo natumia kwa mistari kutumia mashimo huwa ninapanda kilo 25 hadi 30.
Eka moja. Na hiyo nafasi uliyoacha unakuta kwenye shimo moja unaweka maharage mangapi, punje ngapi?
Naweka punje 20, punje 2, kwa sababu zile punje 2 ni kwa hatua ya sentimita 20, lakini kuna mabadiliko pia. Kama unakiweza unaweza ukakata sentimita 10, sentimita 10 zile unaweka hindi nani harage moja moja, mbegu moja moja, lakini asilimia kubwa huwa ninaweka sentimita 20 kwa punje 2 za maharage.
Wakulima wengi wanasema kuwa ni changamoto kukuza maharage. Wewe unahisi waga wanaferigi wapi?
Changamoto sio changamoto pale wanapofeli ni kwamba kwanza, changamoto ya kwanza wanapoachia wafanyakazi wanafanya wenyewe bila kuelimishwa. Alafu changamoto ya pili, kuna usimamiaji, ufuatiliaji wa kutunza shamba, kwa sababu mkulima anapokuwa amepanda akajua kwamba nitaenda nitarudi wakati mwingine labda baada ya wiki 2 hadi 3, unakuwa umeshafeli. Shamba linatakiwa liwe linatembelewa na kukaguliwa mara kwa mara, kwa sababu kadiri mvua zinavyonyesha ndipo pale mabadiliko yanapokuwepo. Huwezi ukatoka leo ukarudi baada ya wiki 2, kwa sababu mvua kama zilinyesha Kuna wadudu au dawa hazikushika wakati umepuliza mazao shambani. Changamoto zipo nyingi tu ambazo mkulima sasa inatakiwa aepukane nazo, anatakiwa afuate tu kanuni, iwe kazi kama zingine kila siku, hata baada ya siku 2 kwa wiki aende basi hata mara mbili shambani. Hicho ndicho wakulima wenzangu huwa tunafeli.